Je, ni nani aliambia William Ruto ya kwamba mambo ya housing itatengeneza kazi kwa vijana? Na ni nani huyu aliambia William Ruto ya kwamba Wakenya wanataka nyumba? Pili, na ni kwa nini William Ruto huwa anajaribu kufanya vitu kinyume cha sheria? Na ni kwa nini naona marafiki yangu Kimani Ichung'wah, kijana mdogo kama mimi, ya kwamba wanajaribu kufanya vitu bila ukosefu ya kujua? Ndugu yangu, umeweka chini ukujiuliza mambo ya kujenga nyumba, mambo ya affordable housing, ya kwamba hiyo ujenzi wakina nani huwa wanajengewa nyumba? Mandugu zangu, hizi nyumba ni za nani? Ni wakina nani watapata hizi nyumba? Haya ndio maswali tunajiuliza kama Wakenya, ya kwamba mmeweka chini mkaisikiza ya kwamba hizi nyumba ni za nani na hizi nyumba waliomalizwa kujengwa ziko wapi na ni wakina nani wamepewa? Mandugu zangu, Kenya tulio nayo ni Kenya ya kukula mwenzake. Kenya hii ni mwenye nguvu mpishe. Kenya yetu imefika na hulka ya kugandamiza wananchi yao. Mimi kila kuchao ninajaribu kujiuliza, kwa nini Mr. William Samoei Arap Ruto mambo yake ya kwanza, ani ile kitu ambayo amepewa kipaumbele ni ujenzi wa nyumba. Ujenzi wa nyumba itafaidi Mkenya na nini? Hiyo ndio swali ninauliza kama Mkenya. Ujenzi ya hizi nyumba ya bei ya nafuu itasaidia Mkenya na nini? Na Mkenya analala njaa. Ndugu yangu, kwa nini imepewa kipaumbele mambo ya ujenzi ya nyumba? Ujiulize wewe kama Mkenya ambao unasema kwamba serikali inafanya kazi, inafanya kazi kinjia gani? Ndugu yangu, nyumba itakufaidi na nini wewe kama Mkenya? Hizi nyumba inajengwa. Ukweli ulioko ya kwamba the former ama alikuwa rais ya Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimaliza kujenga kawamu ya kwamba akajenga Ngara, akajenga Nakuru na zote zikamalizwa. Lakini sijaona mlala hoi akabebeshwa, akabebwa, akapelekwa katika kwenye zile nyumba. Ndugu yangu, ukweli iliyoko wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anajenga, alikuwa anasema hizi nyumba kama uko na uwezo utavolunteer kutoa hela zako ili ukuje ukapate yako uendelee na malipo. Lakini hakuna mahali Uhuru Kenyatta alisema kwamba hizi nyumba ni lazima tupee kipaumbele ili Mkenya kawaida pewe nyumba. Hakuna. Mkenya, ndugu yangu, Kenya yetu kuna bado watu wengi wanalala njaa sana, tena kwa wingi. Kenya yetu bado tumekosa watoto, bado hawaendi shule ya kutosha kwa sababu hela alipo. Kenya yetu bado hatuna madawa ya kutosha kwenye hospitali na madaktari. Vitu tatu muhimu: chakula, elimu na afya bora. Kwa nini Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu hali ya maisha ni ngumu sana hapa Kenya, si angepewa kipaumbele gharama ya maisha ili teremuke chini, ili tukuwe na chakula ya kutosha, ya kwamba mambo ya petroli irudishwe chini, mambo ya stima irudishwe chini. Ndugu yangu, kwa nini hayo yote wameziba masikio, lakini mambo ya ujenzi ya nyumba ya bei nafuu ndio wanapigania? Ujiulize swali ya kwamba hizi nyumba sio zenu nyinyi kama Wakenya, hizi nyumba ni zao, ndio maana wao wanapigania. Ya kwamba ukisikia wanapigania hadi spika wa National Assembly Bwana Moses Wetangula anaenda kwa pili kwa niaba ya serikali. Kwa sababu gani? Yeye kama spika, ni kwa nini anaenda kukata rufaa? Ni faida gani Moses Wetangula anapata kwa hizi nyumba? Ndugu yangu, hizi nyumba ni nyumba ya kina Moses Wetangula. Hizi nyumba ni nyumba ya kina Mr. Rais William Ruto. Hizi nyumba ni nyumba ya kina Kimani Ichung'wah, kwa sababu Mkenya ya kawaida hakuna mahali atapata hizi nyumba. Kwa sababu kama koti imesema utoaji ya ushuru kwa msara ya Mkenya ni sio halali, ni kinyume ya sheria, kwa nini Mr. Rais anakasirika na washirika wake? Kwa nini wanang'ang'ania kwenda kukata rufaa kila kuchao? Ujiulize swali kama hiyo, kwa sababu hii Kenya tumeishi miaka mingi bila kujengwa hizo nyumba, na kuna mtu amekufa na kuna mtu ambaye amelia kwamba yeye anataka nyumba. Kwa karne hii njaa bado inasumbua watu karibu maeneo kwingi hapa Kenya, ya kwamba bado tunalala njaa, Wakenya wengi wanalala njaa, wengine wanakufa njaa, lakini serikali wanang'ang'ana kujenga nyumba. Je, kama we Mkenya, nyumba na chakula ni gani ambayo inafaa kupewa kipaumbele? Mimi kibinafsi ni chakula, kwa sababu chakula lazima ukule kila siku, ndugu yangu. Pili, kwa nini kwa wakati huu bado hatuna Afya, ukienda kwenye hospitali ya serikali bado unapata hakuna dawa, unaandikiwa ya kwamba enda ununue dawa kule nje, lakini serikali iliyoko wanang'ang'ania, ndugu yangu, kuleta bima insurance, yani insurance, bima ya afya. Hii bima ya afya ukishalipa hii mambo ya universal healthcare, utaenda naye wapi kupata dawa kama hospitali haipo? Na hospitali haina dawa, ni mjengo ndio ipo, daktari hawapo ya kutosha na dawa zipo. Ndugu yangu, uone ya kwamba haya ni mbinu ya kutuibia Mkenya. Kwa nini si wangeleta dawa kwanza na walete mashini ya kutosha, alafu waajiri wa daktari ya kutosha, alafu akiniambia kwamba sasa Mkenya, we kazi yako nimeleta dawa, madaktari wapo, mashini wapo ya kutosha. Sasa jukumu lako sasa Mkenya kwamba ukienda pale utapata dawa. Sasa anza kulipa insurance ya kwamba bima ya afya, ya kwamba hakuna mtu angekataa kulipa, ya kwamba hii bima ukienda hospitali utapata dawa na walimu na zile mashini ya kuvumbua yale magonjwa ambayo inasumbua Mkenya. Ndugu yangu, affordable housing na universal healthcare. Ukiona ya kwamba kuna kitu inakasirisha serikali, haswa Mr. Rais, ni universal healthcare na affordable housing. Kuna kitu wanapata ndani ya hiyo affordable housing. Kuna kitu wanapata mambo ya universal healthcare. Kuna kitu Mheshimiwa Rais na washirika wake wanapata katika universal healthcare. Ndugu yangu, mzalendo Mkenya, hakuna chochote mimi na wewe tutagain ama tutalifaidika katika kwenye mambo ya universal healthcare. Kumbuka NHIF wameivunja, wakaleta, wakabadilisha jina ya kwamba universal healthcare. NHIF bado walikuwa naibiwa na pesa haikuwa na ya kutosha. Ndugu yangu, mzalendo, Mkenya mwenzangu, hakika serikali hii hakuna chochote tutapata. Ya kwamba mimi kibinafsi wangeleta dawa kwanza, waajiri walimu ya kutosha, waajiri wa madaktari ya kutosha. Pili, tatu, walete mashini ya kutosha. Waajiri madaktari, walete dawa, alafu walete mashini ya kutosha ya kugundua magonjwa, ya kuangalia magonjwa ambayo inasumbua Mkenya. Alafu ya nne sasa Mkenya aanze kuambia sasa tumeleta kila kitu, sasa anza kulipa universal healthcare. Kwa nini unalipa universal healthcare? Ndio naambia lipa, lakini ukienda nayo kwenye hospitali haina dawa, madaktari hawapo. Ndugu yangu, maana sasa wako ya kutosha, mashini hazipo ndugu yangu. Unyang'anyi, unyang'anyi, unyang'anyi ya hali ya juu. Hizo ni mambo mbili ambayo nimezungumza juu yake. Ni mambo ambayo inasumbua Mkenya. Twende katika kwenye elimu. Elimu zetu unapata ya kwamba bado kuna mtu amekaa kwa kona bado anaiba pesa. Ani Nancy Macharia na timu yake wanalipa zaidi ya milioni 400 walimu waafu. Walimu waafu, walimu waliokufa yenye hawako, hawafanyi kazi mahali popote, lakini wanafaa kula mshahara katika kwenye tume ya TSC, wakakula shilingi milioni 400. Ndugu yangu, ukienda shule ya serikali walimu hawapo wa kutosha. Haswa mambo ya CBC inachanganya watu wengi kwa sababu walimu hawako wa kutosha, vitabu hazipo, madawati hazipo. Kwa nini hii pesa ya karibu shilingi milioni 400 inalipwa walimu wafu, walimu waliokufa yenye wako, lakini pesa wanakula na kina Nancy Macharia? Ndugu yangu, Mkenya anataka chakula, afya na elimu. Tosha gari. Ya nne itakuja mambo ya muundo msingi baadaye, lakini chakula, afya, elimu. Ndugu yangu, tunaibiwa kila kuchao. Sijui ni nani atasaidia Mkenya. Ninawapenda nyinyi wote. Kwa majina najulikana kama Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Like video, comment, share, subscribe na Mungu akubariki. Asanteni sana.